Kulingana na shirika la sayansi la Marekani NOAA, shirika la hali ya hewa ulimwenguni WMO pamoja na Umoja wa Mataifa umethibitisha rasmi ulimwengu kuingia katika kipindi cha El Nino, ambapo kila taifa ulimwenguni kote kupitia mamlaka zake za hali ya hewa zimetoa tahadhari juu ya uwepo wa El Nino. Katika taifa la Tanzania, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania Ladislaus Chang'a amethibitisha uwepo wa El Nino katika taifa la Tanzania.
Kipindi cha mvua za vuli, mara nyingi mvua zinatarajiwa kuisha katika mwezi wa Disemba, lakini kwa kuzingatia kwamba tutakuwa na El Nino, mfumo wa El Nino, basi tunatarajia kwamba hizi mvua zitaenda mbele kidogo.
Nchini Tanzania, kitovu kikubwa cha maafa kimesimama katika usiku usiokuwa wa baraka wa kuamkia Disemba 3 ya mwaka 2023 katika barabara za eneo la Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Maji yalitapakaa na tope kujaa katika maeneo mbalimbali kutokana na mvua kubwa, huku nyumba mbalimbali zikiwa zimezingirwa na tope kutokana na mafuriko na tope kutoka mlima Hanang. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa salamu za pole pamoja na maelezo juu ya vyombo vinavyohusika na maafa.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi.
Uokoaji wilayani Hanang ulitiliwa nguvu kutokana na athari ambazo zimeonyeshwa ndani ya masaa machache kutokea kwa mafuriko, huku timu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kikiwasili Hanang kwa lengo la kufanya uokoaji, huku jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ pia likitia nanga Hanang kwa uokoaji. Kufikia Disemba 7, vifo vilifikia takribani 76 na majeruhi 117 kwa mujibu wa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama. Taifa la Tanzania kutokana na kuwa na uhusiano mzuri na nchi nyingine ulimwenguni kote, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea takriban bilioni 2.5 kwa ajili ya maafa wilayani Hanang, huku mashirika binafsi na yasiyo ya kibinafsi yakitoa misaada mbalimbali pamoja na pole kwa waathirika. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa chama hicho pamoja na viongozi wengine wametembelea majeruhi katika hospitali wilaya ya Tumaini, huku Mbowe akielekeza na kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutoa huduma ya matibabu bure.
Ya Babati kule Manyara, kule Babati mjini, tumewaona wahanga wengine, na kwa kweli tumefurahi namna ambavyo madaktari na wauguzi wanaendelea kuwapa huduma iliyo bora. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari, wauguzi, serikali na wengine wote ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa kuwasaidia wahanga hawa. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwapa pole wengine wote ambao sio manusura wa ile ajali ya mafuriko, ambao mnauguza, aidha mnajiuguza wenyewe ama mnauguza ndugu zenu au watoto wenu katika hospitali mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Hanang.
Mafuriko katika mkoa wa Manyara yameanza Disemba 2023 ambako zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha, huku idadi kubwa ikiwa ni watoto wadogo ambao ni zaidi ya asilimia 36.5, huku waathirika wakiwa ni zaidi ya 21,404, ambapo watu watatu kati ya 10 ya waathirika ni kutokea Katesh na Gendabi. Kaya zaidi ya 1150 zimeathiriwa pamoja na ekari 750 zimeharibiwa na maporomoko ya tope kutokana na mvua kubwa. Licha ya idadi kubwa ya waliopoteza maisha ikiwa ni watoto wadogo, lakini tukio lililogusa hisia za wakazi wa Hanang, Tanzania na ulimwengu kwa ujumla ni mara baada ya mtoto mdogo wa miezi 9 kukutwa akiwa hai licha ya kusombwa na maji yaliyoambatana na tope pamoja na magogo. Lakini serikali imetia mkono wa nguvu kufanikisha na kurejesha miundombinu katika hali ya awali. Mvua ni baraka, lakini mvua kubwa Ilionyesha katika jiji la Dar es Salaam imekosesha amani na kuongeza wasiwasi mkubwa kwa wakazi wa Jangwani, huku mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila akiwaomba wananchi wanaoishi pembezoni mwa mito hususan Jangwani waliogoma kuhama kuchukua tahadhari.
Na kwa mantiki hiyo, kufuatia somo hili lililotokea kule Manyara, natoa wito pia kwa Watanzania wenzetu na hasa waishio mkoa wa Dar es Salaam. Namba moja, kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari zote na hasa katika kipindi hiki ambacho bado mvua zinaendelea kunyesha. Lakini mbili, kwa yale makazi yaliyoko mabondeni bado si salama kwa maisha yetu, na kwa mantiki tuchukue hatua bila mizaha, kwa sababu maji yanaua.
Pia wakazi wa wilaya ya Sengerema pamoja na wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza, hususan abiria na wafanyabiashara, wao wamelazimika kukaa masaa kadhaa barabarani kutokana na barabara kujaa maji kutokana na mvua kubwa na kusababisha kukata mawasiliano baina ya wasafiri kutokea wilayani Sengerema kuelekea Buchosa. Wakati mikakati juu ya uwepo wa El Nino ikiendelea nchini Tanzania, katika mkoa wa Kagera unaopatikana kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania wenye zaidi ya wilaya 7, Machi 21 ya mwaka 2023, Wizara ya Afya nchini Tanzania chini ya waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu alithibitisha juu ya uwepo wa ugonjwa wa Marburg. Kutokana na uchunguzi katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kuthibitisha uwepo wa virusi vya Marburg vinavyosababisha ugonjwa ujulikanao kama Marburg Virus Disease, yaani MVD, ambapo takriban watu 5 kati ya 8 walipoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Pia Ummy amesema kuwa ugonjwa huu hauna tiba, lakini unatibiwa kulingana na dalili husika. Habari njema zikarejea Juni 2 ya mwaka 2023 mara baada ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kutangaza rasmi kumalizika kwa ugonjwa wa Marburg nchini Tanzania.
Na kwa kuwa tumekidhi vigezo vya Shirika la Afya Duniani vya kutangaza mwisho wa mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, natangaza kwamba leo tarehe 2 Juni 2023 mlipuko wa ugonjwa wa Marburg tumeukamilisha rasmi mkoani kwetu. Kwa hiyo hakuna tena Marburg Kagera, hakuna Marburg nchini Tanzania.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, ugonjwa wa Marburg kwa mara ya kwanza uligundulika mnamo mwaka 1967 katika taifa la Ujerumani katika mji wa Marburg, na ndiyo asili ya ugonjwa huu, lakini umewahi kuripotiwa katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kote, hususan katika bara la Ulaya na Afrika. Na hii ndiyo taswira iliyomea kwa mwaka huu katika taifa la Tanzania kutokana na majanga ya asili. Jina langu ni Emmanuel Mashole.